Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Habari za wakati huu. Tunakuja tena kwenye kipindi chetu cha This Is My Story. Na siku zote nasisitiza kwamba lazima kuwepo na kipindi hapa Arena of Liberty, kwa sababu tunataka watu wengi wajue kwamba Kristo bado anaishi. Yesu Kristo anaishi, anatenda, ana majibu. Unaweza kumpita kwenye vitu vigumu kwa muda mrefu, umeteseka, umehangaika, lakini siku moja nataka nikwambie yana mwisho. Kwa hiyo kipindi chetu cha This Is My Story ni kipindi cha kukuonyesha wewe ambaye unapitia kwenye hali ngumu ya mateso na mataabiko kwamba kila jambo lina mwisho. Ukimwamini Kristo, maana amesema kwamba kila jaribu atafanya na mlango. Kwa wewe ambao unapitia magumu, kila jaribu lina mlango. Ndio maana hiki kipindi cha This Is My Story kinakuja kukujenga wewe, ama kukuamsha wewe, ama kukutia moyo, ama kukutia tena nguvu, ama kukufanya uinuke tena kutafuta suluhisho la tatizo lako. Watu wengi wamevunjika moyo, wameacha kwenda kanisani, wamerudi kwa waganga, wengine wanakazania hospitalini. Lakini hata kama ndio unaenda hospitalini, ujue kwamba bado Yesu ana majibu ya tatizo lako. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi chetu cha This Is My Story. Na hapa tuko kwenye madhabahu ya Arena of Liberty. Kanisa la Arena of Liberty liko Sinza Kamanyola, nyuma ya shule ya Mugabe, ukumbi Makuti B. Mimi naitwa Apostle Devotha Gwau, niko leo kwenye This Is My Story na kukaribisha sana wewe ambao unapitia magumu, unapitia shida, hulali, unaumwa, una kesi, una mahangaiko mengi. Karibu Arena of Liberty na utapata majibu yako. Na hapa leo nina mgeni wangu hapa, binti yangu, atajitambulisha jina lake, ametokea wapi, na atatuambia Yesu Kristo wa Nazareth amefanya nini kwenye maisha yake, alikuwa anapitia nini na amepitia kwa muda gani hilo tatizo, na Mungu amefanya nini. Karibu sana binti yangu.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Salha Mlacha, natokea Goba. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunitendea, kwa sababu nilikuwa napitia mengi sana. Kabla sijaanza kufika kanisani, nilikuwa nasumbuliwa na maradhi mbalimbali, lakini pia ndani ya nafsi yangu nilikuwa sina amani kabisa. Lakini baada ya kufika hapa kanisani, namshukuru Yesu amenijibu maombi yangu.
Okay. Umesema kwamba ulikuwa hauna amani na ulikuwa unaumwa.
Ndiyo mama.
Kwa nini ulikuwa hauna amani? Yaani ilitokea tu au kuna maisha umeyaishi, mapito umeyapitia hata ukawa huna amani?
Nilikuwa sina amani kwa sababu nilikuwa napitia vitu vingi vigumu sana.
Tunataka kujua sasa hivyo vitu vigumu ambalo ulivipitia na sasa Mungu ameleta suluhisho.
Kwanza kabisa nilikuwa napitia maumivu ambayo
Emotion haitakiwi sasa. Please, jitie nguvu hapo, unatoa ushuhuda kuwatia wengine moyo. Please, usilie, pole. Pole mtoto wangu, jikaze. Jikaze, jikaze kwa sababu Yesu amekujibu. Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze sana, jikaze mtoto wangu. Jikaze, tuambie tu kwa sababu kuna watu wengi wanapitia maumivu kama uliopitia. Eleza kimoja baada ya kingine kwa taratibu kabisa. Yamkini kuna mtu mwingine atakuangalia ambaye amepitia maumivu kama wewe. Kwa hiyo kanyang'anywa, kadhulumiwa, kaibiwa, kafanywa nini. Kwa hiyo utakapokuwa umewatia moyo watu wengi kwa ushuhuda wako, watatiwa moyo, watainuka kumtafuta Mungu. Karibu binti yangu.
Kwanza sisi tulikuwa tumedhulumiwa mali zetu. Tumepoteza wazazi na tuliachwa wawili kwa mama yetu. After mama yetu kufariki, baba yetu aliweza kuwa mwanamke mwingine. Lakini baba naye baada ya kufariki, kwa tulipitia manyanyaso mengi sana kupitia huyo mama yetu wa pili. Na ilifikia hatua mpaka akaweza kutufukuza katika nyumba ya wazazi wetu.
Hiyo nyumba, samahani kidogo Salha. Hiyo nyumba ambayo huyo mama yenu wa kambo aliwafukuza, hiyo nyumba aliikuta au alijenga akiwa na baba yenu? Na hiyo nyumba iliandikwa jina la nani na kwa nini awafukuze?
Hiyo nyumba haliikuta. Ni nyumba ambayo, yes, ni nyumba ambayo tulizaliwa mimi na mdogo wangu, tulizaliwa humo na tukalelewa humo.
Alikuta.
Na yeye alivyolewa alikuja kuletwa humo, lakini yeye alijengewa nyumba yake nyingine.
Weka vizuri mic, weka vizuri.
Alijengewa nyumba yake, lakini baada ya baba kufariki, tuseme kama aliingiwa na tamaa, akataka vitu vyote kuvimiliki yeye.
Kulikuwa na vitu gani na vitu gani na vitu gani?
Vitu vilivyoachwa, kuliachwa mashamba, kuliachwa nyumba za kupangisha, gari na nyumba hiyo ambayo tulikuwa tunaishi. Mwanzoni tulimchukulia kama mama na tulimpenda, tulikubali kila kitu, lakini sababu ya yote ilikuja kipindi ambapo nilisimama na kumuomba aweze kumsaidia mdogo wangu ambaye yuko chuo, aweze kumpatia hela kidogo zinazotoka katika nyumba za kupangisha. Ndo migogoro yote ilipoanzia hapo.
Okay. Kwa hiyo nyumba zote za kupanga alimiliki yeye, za kupangisha ambazo alizikuta.
Kila kitu alichokikuta amekimiliki yeye.
Mashamba yote akamiliki yeye.
Kila kitu.
Kwa hiyo hata akawa sasa mali zote anazo, kodi zote anakusanya, lakini hataki kuwasaidia mwende shule wala kitu chochote kiendelee.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo ulivyomwambia sasa, mama, kwa majira haya naomba basi hata utupe kodi, ile kodi kidogo, mdogo wangu aende shule, vita ikaanzia hapo.
Ndio vita ilipoanzia hapo, akaona tunampangia majukumu.
Ikawaje sasa?
Basi akaweza kutufukuza nyumbani. Kusema kweli tuliumia, tulitoka, tukaishi, unajua ndugu napo unatanga leo kwa huyu, kesho ndugu huyu. Ile hali hatukuweza kupitia mwanzo, kwa kwetu ilikuwa inatuumiza sana.
Kwa hiyo nyie tangu mmezaliwa mliishi na baba yenu na mama yenu. Mama yenu akafariki.
Ndiyo mama.
Kwa mama yenu alivyofariki, baba akawa mwanamke mwingine.
Ndiyo mama. Baada ya mama kufariki, baba alikaa mwaka mmoja ndo akaoa mama mwingine.
Huyo mama mlivyokaa naye wakati baba yenu yuko mzima, si mlikuwa mnaishi naye kama mama na watoto, au kulikuwa na shida ambazo sema nyie mlikuwa wadogo mlikuwa hamzingatii
Kulikuwa kuna migogoro ya hapa na pale, lakini baba alikuwa anasimama katika nafasi yake.
kusimama kujenga familia, kwamba hataki mnyanyaswe na hataki pia nyinyi muwe jeuri kwa mama yenu.
Ndiyo mama. Ndiyo.
Okay, kwa hiyo baada ya baba kufa ndio sasa shida ikaanzia hapo.
Ndiyo, baada ya baba kufariki ndo matatizo yote yalipoanzia.
Kwa hiyo akakataa kutoa hela ya mtoto shule.
Akakataa kabisa kumsaidia yule ambaye yuko chuo, aliona wenye haki ni wale watoto wake wawili wadogo. Kusema kweli nilikuwa napitia changamoto kubwa, nikiangalia afu mimi ndo dada, nitamsaidia vipi mdogo wangu? Basi kutoka hapo ndo kesi ilikuwa imefunguliwa katika mahakama ya mwanzo.
Kwa baada kuwafukuza ndo mkafungua kesi au kabla?
Baada ya kutufukuza ndo kukafunguliwa kesi, na kesi yetu mpaka hivi sasa ipo mahakama ya mwanzo Ukonga. Kesi imeanza tangu mwaka jana, tukienda kuna hiki kuna kile, kuzungushwa, yani mara mahakimu
Hiyo kesi ya nini? Ni ya mirathi au mirathi alichukua yeye, mnataka mrudishiwe mali zenu? Ni kesi ya namna gani?
Kesi ni ya mirathi.
Kwa hiyo siku zote yeye vitu vyote alishika yeye, dokumenti zote za mashamba na nyumba na kila kitu amechukua yule mama wa kambo.
Ndiyo mama. Kila kitu. Kila kitu.
Kwani nyie upande wenu, upande wa mama yenu hakuna ndugu?
Upande wa mama yetu kuna ndugu, lakini kipindi mama yetu amefariki kulitokea mgogoro upande wa mama na kwa baba. Kwa upande wa mama kama wakasusa, wakatuacha wenyewe na baba yetu.
Kawaacha. Okay, na upande wa baba?
Upande wa baba wapo, lakini ni tuseme sijui kama ni wao gani wako nyuma, wanatuachia wenyewe kila kitu.
Kwa hiyo hamna mtu aliyosimama kuwasaidia.
Lakini baada ya baba kufariki na hivyo tokea, tulirudi upande wa mama tukawaomba wasimame na sisi. Tunashukuru Mungu, mama zetu wametupokea na wanatusapoti kwa kiwango chao.
Na upande wa baba yenu
Upande wa baba yetu hapana.
wamekaa mbali.
Ndio mama.
Lakini yuko Yesu. Okay, baada ya hapo kwa ukaamua sasa kumtafuta Mungu.
Amen. Baada ya kupitia hayo yote, sasa tukaona hata kwanza mwanzoni nisiwe muongo, kwa sababu kila mtu anakupa ushauri wake.
Ehe.
Kuna mwingine anakuambia mirathi unatakiwa uhangaike, usikae kilele mama.
Ehe.
Mwingine anakushauri sijui kuna mganga sehemu fulani nenda, kuna mganga sehemu fulani.
Ehe. Ehe.
Kweli nilijaribu kuzunguka, ndio, lakini sikuona mafanikio yoyote.
Kwa waganga. Ehe. Na waganga walikuwa wanakuambiaje utashinda, mtarudishiwa, walikuwa wanakuambiaje?
Mganga ukienda anakupa matumaini, anakupa dawa, sijui upeleka dawa sijui sehemu fulani utafanya hivi, lakini nikaona mbona kama napoteza hela.
Kwa hiyo lakini hapo wanapokupa dawa kuna hela nyingi zinakutoka.
Yes, mganga hawezi kukufanyia kazi bila hela.
Mhm.
Mdogo wangu yeye kuhusu mambo ya uganga alikuwa hataki kabisa kushiriki.
Ehe.
Akaniambia kwa nini tusiende kanisani?
Ehe.
Mwanzoni nilikuwa kweli mbishi, akiniambia kuhusu kwenda kanisani.
Mhm. Mm.
Akaniambia hamna, nenda kanisani, ukienda kanisani hauwezi kubadilishwa dini, ni tunaenda kupata msaada.
Mm. Ehe.
Kwa kuwa tupo wawili tusimame wenyewe.
Ehe.
Kweli nikakubali, ndo nikaanza kuja kanisani.
Ehe.
Namshukuru Mungu tangu nimeanza kuja kanisani nina wiki 2, lakini Mungu amenitendea.
Ehe. Namba moja kabisa alichokutendea.
Namba 1, sasa hivi nina amani ya moyo, nimepata confidence.
Mm. Mm.
Na kingine, tangu nimeanza kuja kanisani, hata vile nilivyokuwa ninaumwa hapa na pale, sasa hivi siumwi tena.
Mm. Ulikuwa unaumwa nini yani?
Sana sana nilikuwa nasumbuliwa na mgongo.
Mgongo, mgongo, mgongo.
Mgongo ukinishika ni mgongo sana sana.
Eh. Ehe.
Lakini sasa hivi siumwi na mgongo, naweza kufanya hata kazi zangu vizuri.
Kwa hiyo ulikuwa unakuma kivipi? Yaani unashindwa kukaa, unashindwa kulala, mpaka unashindwa kufanya kazi zako. Ila hiyo mgongo umekutesa kwa muda gani mtoto wangu?
Mgongo umenitesa tangu mwaka jana. Yaani ukinikamata ninatafuta mtu aweze kunikanyaga ndio nipate kidogo nafuu. Nimetumia
Yaani kwamba mgongo unakuma kiasi kwamba utafute mtu aje akukanyage juu.
yani unaniuma sana mpaka ninatafuta mtu namuomba nikanyage.
Nani alikwambia kukanyaga mgongo ndio tiba? Au ndio kuchanganyikiwa maumivu?
Maumivu tu, ndio maana unatafuta labda njia hii ndio unaona nitapona.
Kwa hiyo tangu ulivyokuja Arena of Liberty mgongo haujakuma tena, nilivyokufanyia ukombozi haujausikia tena.
Mgongo hujaniuma tena.
Ulikuwa unauma kila siku au ulikuwa unauma kwa muda muda?
Sijausikia mpaka leo. Ulikuwa unaniuma kila siku.
Kila siku ukilala ukiamka mgongo unakuuma. Kwa hiyo tangu siku ya kwanza ulivyokanyaga hapa mgongo umeacha.
Mgongo umeniacha, nina wiki 2 sasa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu
Wiki tatu sasa tangu umekuja? Hazijafika tatu. Mbili tu. Okay, sawa. Okay.
napenda kumshukuru Mungu tangu umenifanyia
Ukombozi.
Ukombozi. Sasa hivi nina amani, lakini pia kule nyumbani kwetu tupokuwa tunaishi zamani, baada ya kufukuzwa, kwa sasa hivi kuna, yani tumepata information kwamba yule mama amehama na nyumba ipo yenyewe.
Yaani baada ya ukombozi ulivyokuja mara kwanza nikakukomboa, ulikuwa unaumwa mgongo na kitu gani kingine ulikuwa turudi kwanza kwa nyuma, ulikuwa unaumwa mgongo na nini?
Nilikuwa naumwa sana sana ni mgongo.
Kwa hiyo mgongo umepona.
Mgongo sasa hivi umepona.
Na ulikuwa huna amani.
Na nilikuwa sina amani.
Baada ya ukombozi amani imerudi. Ya ukweli ukweli kabisa.
Yes mama. Kabisa, sasa hivi nina amani kabisa.
Na unaona kabisa we ni mwanadamu.
Ndio sasa hivi ninajiona kabisa ni mwanadamu.
Okay. Kwa hiyo sasa ukapata tena habari kwamba yule mtesi wenu.
Nimepata habari kuwa yule mtesi wetu kwanza amevunja mabanda, kulikuwa kuna mabanda ya kuku.
Mhm. Ehe.
Kwa hiyo nikapigiwa hiyo siku simu usiku, nikaambiwa mabanda yanavunjwa na mabati yanatolewa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini baada nilivyopewa ile taarifa, sikuichukulia uzito.
Nikasema labda anataka kuboresha mabanda vingine.
Ehe.
Lakini baada ya kuja kanisani ibada ya Jumapili, baada ya kutoka hapa nimepigiwa jana, nimepigiwa simu nikaambiwa amehama na nyumba ipo yenyewe.
Mhm. Ehe. Jana. Ehe. Ehe. Kakimbia mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi anaanza kuziachia mali kabla hujafika.
Ndio, na tulikuwa ndo tuna kesi tunatakiwa kwenda Alhamisi, lakini jana ndo nikapewa taarifa ameondoka na nyumba ipo yenyewe.
Aha. Mhm. Kwa kabla hata mjafika mahakamani iamuliwe, yeye mwenyewe kashaanza kuachia.
Ndio mama.
Unafikiri kwa nini amekimbia?
Kwa sababu Yesu amejibu.
Unafikiri ni nguvu ya Mungu imemuondoa pale? Kwa sababu ulijaribu kumuondoa kwa dawa za waganga ukashindwa. Kwa hiyo kwa waganga ulikuwa unaenda ili aachie mali zenu, au ulikuwa unaenda ili ushinde kesi, au ulikuwa unaenda kwa waganga ili kifanyike nini?
Ndio, ni nguvu za Mungu.
Tafadhali.
Nilikuwa naenda ili aweze kuachia vitu vyetu.
Achie vitu vyenu.
Ndio.
Lakini ilikuwa sio rahisi.
Ilikuwa sio rahisi, ni ngumu sana
Na zaidi alikuwa anazidi kuvishikilia.
kabisa.
Lakini kwa Yesu one touch tu.
Kwa Yesu kila kitu kinawezekana.
Kwa hiyo akakimbia nyumba.
Amekimbia mama.
Okay. Nakumbuka wakati tunakufanyia deliverance. Sijui kama ulikuwa unakumbuka ulikuwa unaongea siku ya Jumatano. Ibada ya Jumatano, deliverance ya Jumatano. Ulisema unaitwa Mfalme Jordan.
Baada ya ibada ile ya Jumatano,
Wewe mwenyewe binafsi akutana nakuambia kwa sababu nikakuuliza wewe nani? Ukasema mimi naitwa Jordan, Mfalme Jordan. Unakumbuka?
kwa pale nilikuwa sikumbuki, ila baada ya ibada nilifuatilia YouTube.
Ehe.
Ndio nikaenda kuangalia.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo ulikuwa hujui kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako.
Ndio mama.
Kwa hiyo ukajua kwamba kumbe wewe kulikuwa na roho inaitwa Mfalme Jordan ambaye yuko ametoka kwenye bahari ya Asia na ametumwa na huyo na mwanamke.
Jordani. Ndio mama. Huyo mama. Yes.
Okay. So na nakumbuka siku ile yule mwanamke alikuja pia kwenye yani katika kuombea, nakumbuka pia alisema mimi ni mama yake wa kambo.
Ndio nakumbuka.
Kwa hiyo unawaambia nini watu kama Mungu amefanya kitu kama hicho, na unaamini nini kwamba kama ameachia nyumba, unaamini kwamba mashamba yote na nyumba zote za kupangisha zinarudi?
Ninaamini kama nyumba ameweza kuachia, basi kila kitu chetu kinaweza kikarudi.
Na hiyo nyumba alikuwa ameing'ang'ania sana.
Ameing'ang'ania tangu mwaka jana mpaka mwaka huu.
Si alikuwa anaishi hapo tangu mwanzo lakini.
Alivyolewa alikuwa anaishi hapo.
Kwa hiyo kwa nini unasema tangu mwaka jana?
Mwanzoni tulikuwa tunaishi wote.
Kwa hiyo akawafukuza.
Mwaka jana ndo akaanza akatufukuza, ndo akaanza kuishi yeye na watoto wake.
Kwa hiyo nyinyi tena mkawa sio sehemu ya maisha yenu yake.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa unawaambia nini watu ambao wanapitia magumu, wanateseka, wamedhulumiwa, wengine mayatima, wengine ni wajane, wengine yani wanapita kwenye vitu vigumu. Utazama wewe una wiki mbili, mtu nyumba ambaye imeng'ang'ania muda mrefu tangu mamako alivyofariki, alivyokuja kuishi hapo, ndani yake tayari alishajimilikisha. Na hiyo nyumba ilikuwa na majina yenu, si ndio? Au jina la baba?
Jina ni la baba.
Jina la baba. Kwa hiyo ni kama nyinyi ndio warithi halali, kwa sababu yeye alijengewa nyumba yake.
Yeye amejengewa nyumba yake.
Kwa nini hakukaa kwenye nyumba yake akang'ang'ania hapo?
Hapo ndo tulikuwa tuelewe, kwa sababu yeye nyumba yake amepangisha wale watu wa SACCOS. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwake anachukua kodi na huku kwenye nyumba zetu anachukua kodi.
Kwa nini nyumba ngapi za kupangisha ambazo mama yenu wa kambo alikuwa anachukua kodi?
Ziliachwa nyumba mbili za kupangisha zilizokuwepo Dar es Salaam na moja ipo Moshi.
Okay, kwa hiyo mna nyumba tatu.
Ndio.
Lakini kodi zote anakusanya yeye.
Ndio mama.
Aish, shetani mbaya sana. Pole sana binti yangu Sara. Okay, na pia ulivyokuja, wewe ulikuja sio kwa ajili ya deliverance, kwa ajili ya nyumba kurudi ndani.
Asante.
Ulikuja kwa ajili ya biashara zako, sema haziendi. Ulikuwa yani maisha yako yalienda ndivyo sivyo, ulikuwa unafanya biashara ikafa. Hebu niambie kwa habari ya hivyo sasa.
Nilikuja kwa lengo la biashara kwa sababu niliona uchumi wangu umeyumba.
Mhm. Ehe.
Kwa nikawa naumia, nilishazoea kupata kipato changu. Sasa kile kitendo cha kusema uombe ni kinanitesa sana. Kwa ndo nikawa nimekuja kwa ajili ya kuinuliwa uchumi wangu. Lakini Mungu akaanza kujibu kwanza kwenye swala la ndiyo mama.
Mambo mengine kwenye masuala ya kurudishiwa mali zako kwanza.
Ndiyo.
Okay. Kwa maana hiyo sasa mlango wa biashara unauona ama bado hauoni?
Namshukuru Mungu naanza kuona mwanga kidogo.
Ete. Sawa basi, unawaambia nini sasa watu ambao wanatuangalia?
Nawaambia watu kwamba kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Amini. Ukiamini kila kitu chako kinafunguka.
Okay. Kwa hiyo umeamini kwamba kuna urejesho.
Nimeamini
Umerejeshewa.
kabisa mama.
Na mfalme Jordani amekuachia. Na mama Akamba naye kaanguka.
Ameniachia sasa hivi. Ameanguka kwa kishindo
Hakuna kitu ushindi kama mtu ambaye alikuwa ameng'ang'ania nyumba na anatumia uchawi na uganga, alafu anaiachia nyumba. Unajua huyo ni Mungu mzima mzima ameshuka kwenye maisha yenu.
kabisa, mpaka nikasema kweli Mungu akiamua kukunyanyulia adui anamnyanyua kwa kishindo.
Kwa sasa una mpango gani sasa kwamba unaweza unarudi kwenye ile nyumba ukaiangalia, ufanye usafi, uweke mpangaji, au unafanyaje, au mpaka sheria yani imalize kazi yake?
Tulikuwa tunasubiri tukienda mahakamani tusikie hitimisho la mwisho.
Kwa hiyo Juma ngapi? Alhamisi ndio hitimisho la mwisho.
Alhamisi ndo tunaenda kusikiliza hukumu ya mwisho.
Ushindi katika jina la Yesu.
Amina.
Natamka ushindi katika jina la Yesu.
Amina.
Kama ameachia nyumba, basi hata mashamba katika ulimwengu wa roho ameshayaachia. Yaani kila kitu chenu kinaenda kurudi na utakuja na ushuhuda mpya.
Amina.
Mungu akubariki sana na neema ya Mungu iendelee juu ya maisha yako na mdogo wako.
Amina mama. Amina. Amina.
Shalom viewers. Tazama jinsi gani Mungu anayefanya. Nataka niongee na wewe ambao unapitia vitu vigumu. Ukweli kila kitu kinawezekana. Mungu hadili na magonjwa tu. Anadili na vitu vingi ambavyo vimetuzunguka, ambavyo sisi wenyewe binafsi tunakuwa hatujui. Maanake kuna vitu mtu huyu binti alikuja hapa wakati nimemwita mbele nikuombee, nikasema hivi uchumi wangu umeshuka, nilikuwa nafanya biashara Kariakoo hivi hivi. Lakini Mungu hakuona uchumi, Mungu aliona tatizo, kiini cha tatizo kwamba ni mama yao wa kambo ambaye amewaroga, ameroga, yani amekamata. Shetani mbaya, watumishi wa Mungu. Nataka niseme hivi, nyinyi ambao mmesema okoka na nyinyi ambao muamini uchawi, nataka niwaambie hivi, mimi Apostle Devotha nawatangazia uchawi upo. Uchawi upo na una nguvu na unakamata maisha ya mtu na unaharibu maisha na unazuia. Wafikiria upande wa mwenye mali ambaye ni baba yao, wadogo zake au kaka zake wote hawa, yani wameogopa, wanamuogopa yule mwanamke hata kumkaribia. Watu wote alisababisha watoto wakae mbali huku na huku, yani kwamba hao watoto wabaki wenyewe. Akasababisha hata familia upande wa mama yake pia kuwakataa. Wafikiria watoto wameachwa wadogo, alafu mtu mmoja anamiliki vitu vyao vyote, alafu familia imekaa pembeni inawaangalia. Ni kwa sababu ufalme wa giza una nguvu, lakini yuko Mungu mwenye nguvu zaidi ya ufalme wa giza. Ukimwamini unapona. Karibu sana kwenye ibada zetu za mahali hapa zinafanyika Arena of Liberty. Ibada yetu ya Deliverance and Healing inafanyika Jumatano kuanzia saa 11 mpaka saa 2 usiku, na ibada ya one and one kuona mtu mmoja mmoja inafanyika hapa Arena of Liberty kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 ya siku ya Ijumaa, ambayo mimi mwenyewe nakutana na mtu mmoja mmoja bila kiingilio, free kabisa. Na kuna ibada nyingine ambayo ni ya Jumapili inaanza saa 3 kamili mpaka saa 6:30 mchana. Ibada zote hapa Arena of Liberty zinaenda na deliverance. Yaani huwezi kuja hapa umenyongea mgonjwa nikakuacha, hapana, kwa sababu Roho wa Bwana amenitia mafuta kuwatangazia mateka uhuru wao. Hivyo nikukaribisha usikose kwenye kipindi chetu cha This My Story kuangalia, na pia usikose kwenye ibada zetu. Shalom, nakupenda sana. Majina yangu naitwa Apostle Devotha. Hichi ni kipindi This My Story na Apostle Devotha. Karibu sana.